Imekaa miezi 5, maji yalijaa zaidi ya mita 2 hivi. Lakini saa hizi mkandarasi ameongezewa muda, tunategemea kumaliza ndani ya mwaka huu wa 2021. Hata hivyo kuna changamoto kidogo ambazo zimejitokeza, ni pamoja na kuchelewa kwa GN ambayo inachangia kushindwa mkandarasi kununua vifaa.
GN imefanya nini?
GN iliyokuwepo mwanzo muda uliisha, kwa hiyo tukaomba kuongezewa nyingine, haijatoka.
Sasa alitegemea isiishe wakati kazi hajamaliza, kwa sababu GN anapewa kutokana na contract alivyopewa.
Ndiyo mkuu.
Sasa hilo nalo unailaumu serikali.
Silaumu serikali.
Gharama ya daraja hilo ni kiasi gani?
Milioni 25.3.
Sasa nataka nikueleze.
Bilioni 25.3.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndio mheshimiwa.
Nataka mwezi wa 6 mwaka huu daraja lile liishe.
Sawa mheshimiwa.
Na ninakueleza kweli, mwezi wa 6 daraja lile liishe na ole wako lisiishe.
Sawa mheshimiwa.
Kamwambie mkandarasi, kwa sababu haiwezekani wananchi wanasubiri miaka 3 daraja tu. Pesa ipo, mara kisingizio GN. Hawa waziri Nkende wanajua GN ni nini? Ndio wataalamu wetu wanatumia maneno GN nini nini, kichwa kama GN. Nataka mradi huu umalizike. Ndugu zangu, mimi lugha yangu sio nzuri sana na sipendi nipendwe sana. Nataka mwezi wa 6 kandarasi yule amalize. Kama ameshindwa kumaliza, mfukuze kwa mujibu wa sheria.
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi tukasubiri kadaraja kadogo ka mita 25, mnasubiri kwa miaka 3. Wakati tunajenga madaraja ya kilomita 3.2 na yanapita kwenye maji. Tunajenga daraja pale Busisi linapita kwenye maji. Leo hili mvua ikinyesha daraja halijengwi. Kwa hiyo angepewa huyu kandarasi la kujenga kupita baharini, asingejenga, kwa sababu maji hayakauki baharini na ziwani. Kwa hiyo tunapewa logic za ajabu za kishamba. Kama tunajenga madaraja kupita ziwa Victoria kilomita 3.2, tunajenga daraja kupita bahari ya Hindi kilomita 1.07 baharini, Selander Bridge. Leo huyu kamto kamita 25 unasema ilinyesha mvua miezi 5. Ati ndugu zangu wa Karagwe, hilo nayo ni sababu. Nimeona nilizungumze hapa kwa sababu hata huyu mhandisi wa mkoa anatoka Chato, ndio maana naona nimtandike hapa hapa. Na aligombea ubunge mwezi akashindwa. Sasa nilimsamehe hiyo kwa sababu muda wake aliutumia kwenda kugombea. Sasa huko hapa shughulikia daraja mwezi wa 6.
Sawa mheshimiwa.
Karagwe, mmenielewa? Au maagizo yangu hayafai? Waheshimiwa maaskofu na mashehe, nimefanya vibaya hapa, ni dhambi? Baba askofu, zungumza kabisa mbele ya watu hapa, nimefanya dhambi? Hebu mpe maiki baba askofu nione kama nimefanya dhambi. Mpe baba askofu, kama nimefanya dhambi niungame hapa hapa.
Hujafanya dhambi, umesema ukweli na uendelee kutoboa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba askofu.
Mungu akubariki.
Hebu mpe shehe pale kama nimefanya dhambi yoyote.
Kwa mujibu wa maandiko wanasema semeni ukweli hata kama ni uchungu. Kwa hiyo ni ukweli kabisa usiopingika.
Sasa Injinia Kasamwa, nimesapotiwa na baba askofu, nimesapotiwa na shehe.
Ndio mheshimiwa.
Nenda ukakae, nisije nikatoa maamuzi mengine sasa hivi.
Sawa mheshimiwa.
Nenda ukakae, lakini najua umenielewa. Daraja hilo mwezi wa 6, na kama kandarasi yuko hapa mwezi wa 6.
Mwezi wa ngapi? Wa 6. Ninataka maziwa yakiwa yanasafirishwa kwenda Uganda au hata kwenda Misenyi, kwenda Minziro, yakakatisha hapa badala ya kuzunguka mpaka kule. Pale kuna kiwanda pia cha miwa. Ni lazima tuwasaidie wawekezaji wa kwenye viwanda vikubwa vya sukari ambavyo vimetengeneza ajira kwa Watanzania, namna ya kufacilitate business zao. Na leo nawashukuru sana Mheshimiwa Shehe pamoja na Baba Askofu kwa kunihakikishia kwamba hapa sijafanya dhambi na Mungu atanibariki kwa kumnyosha huyu injinia ambaye ameshindwa kusimamia daraja kumalizika. Na sasa nimepewa haya yote, maana yake ni maagizo ya viongozi wa dini. Na katika maandiko yanasema yatakayofungwa duniani yamefungwa mbinguni. Sasa leo wamenifungulia, ole wako. Ndugu zangu, ninajua mambo ni mengi. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, kuna migogoro kati ya wakulima, mgogoro wa kijiji cha Rugera na Narco na mengine mengi. Nafahamu kuna bei ya kahawa, lakini bei ya kahawa inajulikana palipotokea corona. Wanunuzi wa kahawa walikuwa kwenye lockdown kule Ulaya, hawatoki, wamefungiwa kwenye majumba yao. Kwa hiyo bei ya kahawa duniani imeshuka. Mtaanza kuniambia mbona Uganda bei ya kahawa ni kubwa? Lakini jibu lake nalo ni rahisi, kwa sababu wanunuzi wa kule wanakuja kununua kahawa yetu ikiwa bado shambani. Huo nao ni ulanguzi ambao haukuwa mzuri. Unapouza kahawa yako kwa njia ya magendo, maana yake unaihujumu nchi. Maana yake siku moja hutakosa hela ya kujenga barabara. Maana yake utakosa hela siku moja ya kununua meli na kadhalika. Lakini najua pana ukiritimba mdogo mdogo kwenye chama chetu cha ushirika. Saa nyingine hata vibali vya kucrash kahawa kwa viwanda ambavyo ni vya watu binafsi wananyimwa vibali, wakisema tunawakomesha. Mimi niko hapa, tutayasikiliza polepole. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wakulima wa kahawa, msichoke kulima kahawa. Hili ni swala la muda, nina uhakika litatafutiwa ufumbuzi. Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye hili, amekuwa akilisimamia vizuri. Mshirikiane naye, mshirikiane na viongozi ili kuyatafutia ufumbuzi masuala yote yanayokuwa na changamoto. Changamoto haziishi, lakini na uhakika kwa pamoja tukishirikiana vyombo vyote vya dola na serikali, madiwani na wabunge, tutaweza kutatua matatizo mengi. Tulikuwa na viwanda vyetu vizuri, tulikuwa na ushirika wetu mzuri, lakini baadhi ya ushirika wetu uliingiliwa na wadudu, mambo yakaharibika. Lakini ni vyema sasa tukajipanga upya katika kuimarisha pia ushirika kwa manufaa ya Wanakaragwe, Wanakagera na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, nilikuja hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya mwenzetu Jonathan ambaye ameamua kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa kati kwa vitendo. Narudia tena kumshukuru sana. Narudia kuwashukuru viongozi wa wilaya ya Karagwe kwa jinsi walivyomsaidia kufika hapa.
Narudia kuwashukuru pia viongozi wa mkoa. Narudia kumshukuru pia Mungu aliyewajalia Wanakaragwe kuendelea na maisha yenu mazuri ya kujenga uchumi wetu. Mimi kwa niaba ya serikali ya Chama cha Mapinduzi sitawaangusha. Mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kutumika mpaka mwisho wa maisha yangu. Napenda muamini hivyo kwamba hiyo ndiyo sadaka yangu kwa Watanzania. Kusema ukweli na kuwatumikia kwa ukweli. Hiyo ndiyo sadaka yangu. Ninafahamu kazi ya kuongoza ni ngumu, na saa nyingine unajenga maadui wengi, lakini unajenga pia marafiki wengi, kwa sababu wanaoonewa ni wengi, na hao wanaoonewa ndio wanaoniombea. Naomba msichoke kuniombea ili niendelee kulitumikia taifa hili kwa maendeleo ya kweli. Baada ya kusema haya, ninawashukuru wizara husika. Mnaanza vizuri, endeleeni kuchapa kazi vizuri, wasaidieni hawa. Na hiki kimekuwa kiwanda changu cha kwanza kukiwekea jiwe la msingi. Nina uhakika nitaalikwa tena siku nyingine kwenda kwenye kiwanda kingine. Hata baba askofu unaweza ukaanzisha kiwanda cha maziwa. Hata shehe unaweza ukaanzisha kiwanda. Mkishamaliza kuwaswarisha, unawapa na maziwa wanakunywa. Na ndiyo maana ya nchi ya maziwa na asali. Uchumi lazima tuanze nao sisi. Nataka niwahakikishie serikali iko pamoja na Watanzania wote. Mungu kibariki kiwanda hiki kikazalishe hizo lita 10,000 kwa siku kama walivyopanga. Mungu wabariki Wanakaragwe. Mungu wabariki wawekezaji wote. Mungu ibariki Tanzania. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi kiwanda hiki muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, oye! Piga makofi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda katika eneo la kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha maziwa pamoja na kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo. DJ, hebu tupeleke kule DJ. Wakati huo brass band tujiandae.
Kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru Tanzania yetu.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa baada ya hotuba yake hiyo anakuja katika eneo la kuweka jiwe la msingi, lakini kabla ya kuweka jiwe la msingi kuna mchoro hapa, hapana shaka utakuwa unaonyesha jinsi gani kiwanda hichi ama viwanda hivi viwili vitakavyokuwa, na kwa sababu yupo mtaalamu hapa, yeye atatuongoza kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais. Mtaalamu, karibu.
Mheshimiwa Rais, mbele yako kuna site plan ya mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kusindika maziwa. Majengo haya ni kwa ajili ya kiwanda pamoja na miundombinu yake, na yaliyo mengi yako katika ujenzi katika hatua mbalimbali. Kwa kuanzia hapa tulikosimama, ambapo upo Mheshimiwa Rais, ni mbele ya jengo la utawala ambalo limefikia kwenye hatua ya finishing. Kulia kwangu huko kuna jengo lenyewe ambalo ndio limebeba mradi, jengo mama la ujenzi wa kiwanda cha kusindika maziwa ambako maziwa yatakuwa yanazalishwa. Vile vile ujenzi unaoendelea sasa hivi hapa nyuma ya jengo la utawala tunajenga godown pamoja na kiwanda cha kusindika vyakula vya mifugo. Vile vile tumeshafanya miundombinu mingine ya kujenga, kwa mfano uzio, tumeshajenga sehemu ya services ambako ni jengo linalopokea umeme pamoja na miundombinu mingine ya power. Vile vile tumeanza kuandaa sehemu za parking na sehemu za waste disposal.
Kabla ya mwisho, mbele yako tena kuna muonekano wa jengo la kiwanda baada ya kukamilika. Jengo hili litakuwa na floor mbili, floor ya chini ambayo inahusiana na uzalishaji pamoja na mambo yote ya mitambo, alafu juu kutakuwepo na mezzanine ambayo ina ofisi, kumbi za mikutano pamoja na vitu vingine. Kwa kifupi, mradi wetu uko hivyo. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haya, makofi kwa mtaalamu ambaye ameshatoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais ya mchoro unavyoonyesha majengo ya viwanda hivi, kwa maana kiwanda cha maziwa pamoja na kiwanda cha kutengeneza chakula ama vyakula vya mifugo. Kwa maana hiyo Kahama Fresh inabeba vitu viwili, kiwanda cha maziwa na kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo. Mheshimiwa Rais amefika katika eneo, namuona Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi pia, lakini pia Bwana Josan Ntangeki yupo, viongozi wa dini, Mama Janet Magufuli pia yuko hapa. Ama kwa hakika mambo ni mazuri. Mheshimiwa Waziri, 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi. Bado tuendelee na makofi. Naam, DJ tuendelee, lakini hapana shaka sasa ndio tutakuwa tumefikia mwisho wa shughuli yetu hapa, ambapo leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuongoza katika uwekaji wa jiwe la msingi la kiwanda cha maziwa na kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo Kahama Fresh kinachomilikiwa na mwekezaji mzawa kabisa Bwana Josam Ntangeki. Ama kwa hakika Mheshimiwa Rais amesema Watanzania tujenge tabia ya kuwekeza. Wawekezaji sio lazima watoke nje, lakini hata wawekezaji wa ndani wawekeze katika maeneo mbalimbali kwa maslahi mapana ya taifa letu. Naomba tuendelee kuwa watulivu ili kutoa nafasi ya kiongozi wetu, rais wetu aweze kuondoka katika hali ya amani, usalama na utulivu. DJ tuendelee na brass band, tuendelee na fanfare ya kumwaga Mheshimiwa Rais.